Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu, pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo deni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ndiyo leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma na hiki ambacho kiko live, utabarikiwa sana. Leo tunajifunza kitabu cha Yuda. Yuda sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 25 inasema, Yuda mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake Yakobo, kwa hao walioitwa, waliopendwa katika Mungu Baba na kuhifadhiwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Muongezewe rehema na amani na upendano. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati kwa jinsi moja, na hawa wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili, imewekwa kuwa dalili, wakiadhibiwa katika moto wa milele. Kadhalika na hawa katika kuota kwao hutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakudhubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee. Lakini watu hawa huyatukana mambo wasiyoyajua na mambo wayatambuayo kwa asili, wajiharibu kwayo kama wanyama wasio na akili. Ole wao, kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini na kulifuata kosa la Balaam pasipo kujizuia. Kwa ajili ya ujira wao wameangamia katika maasi ya Kora. Watu hawa ni miamba yenye hatari katika karamu zenu za upendo, walapo karamu pamoja nanyi, wakijilisha pasipo hofu. Ni mawingu yasiyo na maji yachukuliwayo na upepo, ni miti iliyopukutika isiyo na matunda, iliyokufa mara mbili na kung'olewa kabisa.
Ni mawimbi ya bahari yasiyozuilika yakitoa aibu yao yenyewe kama povu, na nyota zipoteazo ambayo weusi wa giza ndiyo akiba yao waliowekewa milele. Na Enoki mtu wa saba baada ya Adamu alitoa maneno ya unabii juu ya hao akisema, angalia, Bwana alikuja na watakatifu wake maelfu maelfu, ili afanye hukumu juu ya watu wote na kuwaadhibu wote wasiomcha Mungu kwa ajili ya kazi zao zote za upotevu walizozitenda bila kumcha Mungu, na kwa ajili ya maneno magumu yote ambayo hao wenyewe dhambi wasiomcha Mungu wameyanena juu yake. Watu hawa ni wenye kunung'unika, wenye kulalamika, waendao kwa tamaa zao, na vinywa vyao vyanena maneno makuu mno ya kiburi, wakipendelea watu wenye cheo kwa ajili ya faida. Bali ninyi wapenzi, yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba waliambiwa ya kuwa wakati wa mwisho kutakuwako na watu wenye kudhihaki, wakizifuata tamaa zao wenyewe za upotevu. Watu hao ndio waletao matengano, watu wa dunia hii tu wasio na roho. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yetu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu, jilindeni katika upendo wa Mungu, huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele. Wahurumieni wengine walio na shaka, na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto, na wengine wahurumieni kwa hofu, mkilichukia hata vazi lililotiwa uchafu na mwili. Yeye awezaye kuwalinda nyinyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu. Yeye aliye Mungu pekee, Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu, utukufu una yeye na ukuu na uweza na nguvu tangu milele na sasa hata milele. Amina. Nini fundisho hapa tunaposoma kitabu hiki cha Yuda? Kitabu cha Yuda hiki ni kitabu pia miongoni mwa vitabu vidogo vyenye sura moja tu, kama tulivyojifunza juzi na jana katika kitabu cha waraka wa pili cha Yohana ambacho kina sura moja, ndicho kitabu kidogo pia, na waraka wa tatu ambao pia una sura moja na ni kitabu kidogo pia. Na hiki kitabu cha Yuda ni miongoni mwa kitabu kidogo, lakini kina siri kubwa nyingi sana. Tunakumbushwa kuwa kitabu hiki kinatukumbusha kuwa kuna watu waliojiingiza katika kuhubiri kweli ya Mungu, wanaopinga injili ya Yesu. Tunaambiwa tuwakwepe mbali na ibada zao. Rejea kitabu cha Yuda hiki hiki sura ya kwanza mstari wa 4 unasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Jambo la pili tunakumbushwa kuwa imani inaokoa pia inaua. Kumbuka kutokumwamini Yesu, watu wataangamia kabisa, hawatapona. Kama tu wale Waisraeli walioshindwa kumwamini Mungu aliyewavusha bahari ya Shamu kutoka utumwani Misri waingie katika nchi ya Kanani. Wengine walilia sana usiku kucha wakisema wamekutana na majitu makubwa wasioweza kupigana nao. Watu wawili tu, Kalebo na Yoshua, waliwaambia tunaweza kushinda kwa sababu Mungu ametutoa mbali. Unaona, rejea kitabu cha Yuda huyu huyu Sura ya kwanza mstari wa 5 inasema, tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua hayo yote, ya kwamba Bwana akiisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini. Jambo la tatu, tunakufundishwa kulinda sana imani yetu kwa Yesu, ili tusifanane na malaika walioshindwa kuilinda enzi yao kwa Mungu wa mbinguni, wakaikosa mbingu, wakatupwa kuzimu, na kwa ajili ya hukumu, maana hawana msamaha. Rejea kitabu cha Yuda hiki sura ya kwanza mstari wa 6 nasema, na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Jambo la nne, tunafundishwa tusilewe na anasa za dunia, yani ushoga na kiburi cha uzima. Tukiacha kweli ya Mungu tukapata adhabu ya milele kama ya watu wa Sodoma na Gomora. Rejea kitabu cha Yuda sura ya kwanza hiki mstari wa 7 kinasema, kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati kwa jinsi moja, na hawa wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili, imewekwa kuwa dalili, wakiadhibiwa katika moto wa milele. Jambo la tano, tunakumbushwa kuwa Mungu ni mwenye huruma sana, husamehe watu wake kwa dhambi isiyo ya mauti, kama ile aliyosamehewa mtumishi wake Musa kwa kosa moja la kujitukuza mbele ya Waisraeli. Hesabu sura ya 20 mstari wa 8 hadi wa 12 inaeleza wazi sana pale Musa alipoenda kuongea na Mungu, akamwambia, nenda ukauambie mwamba utoe maji na wana wa Israeli wapate kunywa. Lakini badala yake Musa akaenda akaugonga mwamba kwa fimbo mara mbili. Ndipo Mungu alipomwambia, hutaingia Kanaani na kuwaingiza watu hawa, kwa sababu hukunistahi mbele ya watu hawa. Lakini Mungu alimhurumia. Alimhurumia, na ushuhuda tunaupata kwenye kitabu hiki cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 9 inaeleza wazi sana. Kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 9 inasema, lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakudhubutu kumshitaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee. Hapa tunathibitishwa kwamba Musa alisamehewa dhambi, pamoja na kwamba Biblia imenyamaza, hakuna sehemu ilipoandikwa Musa baada ya kutenda dhambi aliomba msamaha. Jambo la sita, tunafundishwa kuwa Mungu ana malaika wengi sana mbinguni wanaomtii. Enoko mtumishi mwema wa Mungu aliwaona katika ulimwengu wa roho. Yuda sura ya kwanza mstari wa 14 inaeleza wazi sana. Inasema, na Enoko mtu wa saba baada ya Adamu alitoa maneno ya unabii juu ya hao akisema, angalia, Bwana alikuja watakatifu wake maelfu maelfu, ili afanye hukumu juu ya watu wote na kuwaadhibisha wote wasiomcha Mungu kwa ajili ya kazi zao zote za upotevu walizozitenda bila kumcha Mungu, na kwa ajili ya maneno magumu yote hayo hao wenye dhambi wasiomcha Mungu wameyanena juu yake. Hivyo pamoja na kwamba malaika baadhi waliasi huko mbinguni, Wakawekwa kwenye kifungo. Bado Mungu ana malaika wengi walibaki mbinguni wakimlaki na kulinda enzi yao kwa utukufu wa Mungu, kama tulivyosoma kitabu hiki. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ombi: Ee Yesu Kristo, msaada wa wanyonge, tusaidie watu wako wote ulimwenguni tupate kuwa chini ya utawala wako wa upendo na haki daima. Amina. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.